Naomba Wizara ya Afya ishirikiane na Wizara ya Fedha, lakini pia shirika letu la nyumba TBA, lakini pia National Housing. Hebu muangalie uwezekano wa kuiuzia nyumba hospitali ya Benjamin Mkapa kwa utaratibu wa kulipia kidogo kidogo kadiri hali ya fedha itakavyoruhusu, na ni kama ilivyofanyika katika ununuzi wa nyumba za hospitali katika awamu ya kwanza. Ni muhimu sana madaktari wetu na wahudumu wengine wa afya wapate makazi jirani na eneo la hospitali ili kuwawezesha kutekeleza majukumu yao kwa ufanisi. Jambo la nne, naomba tena Wizara ya Afya mshirikiane na Wizara ya Fedha kuweka utaratibu wa kuwasomesha na kuwaendeleza madaktari hadi kufikia ngazi ya ubingwa na ubobevu katika kutibu magonjwa ya saratani, upandikizaji wa figo na upandikizaji wa uroto. Aidha, wizara kwa kushirikiana na Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, angalieni uwezekano wa kuanzisha ushirikiano na wataalamu wengine kutoka nje ya nchi kama Japan, Korea na mataifa mengine ili kuwajengea wataalamu wetu uwezo zaidi na kubadilishana uzoefu. Na katika kuandaa madaktari bingwa na bobezi, itafaa mafunzo yao yatolewe sambamba na mafunzo ya wataalamu wengine husika. Kwa hiyo, kwa mfano, mafunzo ya daktari wa figo itafaa yaende pamoja na mafunzo ya wataalamu wa damu, maabara, wauguzi, wataalamu wa mionzi na hata wataalamu wa chakula na lishe.